Yeah. Though they might go right into A.
Kuna matukio mbalimbali ya kihistoria katika nchi yetu na maeneo mbalimbali katika mkoa wa Kilimanjaro, hususani katika maeneo yetu ya Moshi. Lakini leo tumepiga hatua na tumesogea zaidi mpaka katika eneo la kata ya Pasua, mtaa wa Matindigani, ambapo kuna kisima na kisima hichi kimekuwa na historia mbalimbali, na kisima hichi kinatumiwa kwa ajili ya kusaidia wakazi wa mtaa wa Matindigani katika masuala mazima ya huduma za maji. Sasa leo hii tutazungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, atatueleza historia ya hichi kisima na jinsi gani kisima hichi kina wasaidia wananchi wake. Na hii yote ni katika Kabrasha la Wahenga ndani ya Banana FM. Mwenyekiti tuko naye hapa, tumsikilize nini hasa ambacho anatuambia juu ya kisima hichi hapa. Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Naam. Salama salama ndugu yangu.
Tumefika mtaa wa Matindigani, kata ya Pasua.
Ndio. Ndio.
Tumekuja kuangalia kisima chenye historia mbalimbali na kinasaidia wakazi wa mtaa wa Matindigani pamoja na kata ya Pasua. Je, historia hasa ya kisima hichi imekaa vipi?
Kwanza kwa majina mimi naitwa Amos Pima Chibago, mwenyekiti wa mtaa wa Matindigani. Historia kwa ufupi kidogo, historia ya kisima hiki ni kwanza ni chemchemu ambayo ni ya siku nyingi, ilitokea dunia imeumbwa. Hii chemchemu ilikuwa miaka na miaka, maana nilijaribu kupata historia ya wazee wa siku nyingi wa maeneo haya. Kuna mzee mmoja alishafariki, alikuwa anaitwa Mzee Omari. Alinipa historia ya hapa kwamba yeye mzee amefariki akiwa miaka 90 na lakini anasema yeye akiwa kijana huku Moshi anafanya kazi kwenye mashamba ya mikonge aliikutaga hichi kisima, lakini kilikuwa kiko kwenye pori, yani kulikuwa kuna msitu hapa. Baadaye miaka inavyozidi kwenda, wakati wa hayo mashamba ya mikonge, watu huku kulikuwa kuna mashamba ya mpunga. Baada ya mashamba ya mikonge kukawa kunalimwa mpunga maeneo haya, lakini eneo hili likawa bado limehifadhiwa, kulikuwa kuna msitu mzuri sana. Kuna historia inasema kuna mzee mmoja hapa wakati huo hapa maeneo haya palikuwa panaitwa Kisimani, kulikuwa hamna jina lingine, Kisimani. Tunaenda pale chemchemu au tunaenda Kisimani basi. Lakini baadaye kuna mzee mmoja, historia wanasema alikuwa anaitwa Mkoi. Huyo mzee alikuwa kwa kabila alikuwa ni Mgogo, ndio akawa analimaga limaga hapa magimbi na nini jirani jirani na hichi kisima. Kwa hiyo naye akawa anaishi maeneo haya. Kwa hiyo wakawa sasa hapa tayari jina limebadilika, wanaita kwa Mkoi. Kwa Mkoi, mnaenda wapi? Naenda chemchemu kwa Mkoi. Basi na miaka hiyo maeneo hayo kulikuwa bado mabomba ya maji, watu kwanza walikuwa wakazi ni wachache, kwa hiyo maji ya bomba kulikuwa hayapo. Kwa hiyo haswa walikuwa wanatumia maji ya kunywa na kila kitu haya kisima hichi. Miaka ilivyozidi kwenda, yule mzee Mkoi nilipewa historia kwamba yule mzee alikuja kurudi kwao Dodoma. Basi watu wa maeneo hayo lile jina likawa limebakiaga Mkoi, Mkoi, Mkoi. Wakaja wakafanya harambee wananchi hapa, unavyoona hichi kisima hichi kimejengewa na kupauliwa ni nguvu za wananchi, na ilikuja ikazinduliwa na Augustine Mrema Lyatonga. Ilikuwa nafikiri bango limetolewa, bango lilikuwa kwa hapo 2002 ya 2002 alikuja kuzindua hapa nani huyo mzee nani Mrema, wakati ule akiwa TLP, sio akiwa CCM hapana, wakati ameshaenda TLP alikuja kuzindua hapa. Basi panaenda hivyo. Lakini sasa mimi nilivyochaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa, nikasema ni vyema nitengeneze na mimi mazingira ya kisima cha Mkoi, nipabadilishe. Kwanza huku nyuma watu walikuwa wanaweka siasa kwamba watu hapa watakuja kubomolewa nyumba kwa ajili ya kisima, maana sasa watu wameshajenga wamepakaribia. Mimi nikaenda bonde la Pangani, nikaenda kuongea nao, nikawaeleza kuhusu kisima hichi. Walikuja hapa wao bonde la Pangani wakapaangalia, kweli palikuwa pamechakaa, haikuwa hivi. Basi wakatoa Weka bajeti yao kwanza, tukafanya makubaliano. Baadhi ya wanasiasa walikuwa wamenipigia sana kelele kwamba mimi mazingira hichi kisima na kiharibu na nauza, yani nauza eneo hili. Lakini kwa vile mimi nilikuwa najua ninachokifanya, sikutaka kusikiliza hilo. Kitu cha kwanza walikuja kuweka bango hilo la kuonyesha watu wasisogelee hapo. Awamu ya pili walikuja tukaweka beacon pale, ndo kidogo wananchi sasa wakawa na imani na mimi baada ya kuona beacon hazijavunja nyumba ya mtu. Hatua ya pili wakaja wakaweka fence, kama unavyoona eneo hili sasa hivi limehifadhiwa, lina fence kabisa na mlango, kwa hiyo watu hawaingii tena humu ndani. Hatua ya tatu ndo wakaja wakabomoa ili paa na ukuta, na mle ndani kwenye vyanzo vile tukachimbua vizuri. Kwa hiyo maji sasa hivi yako mengi sana hapa, tukapapaua tukapajengea vizuri, tukaweka mabomba, tukasema watu wasije kuchotea hapa, maana wengine wanakuja na ndoo, vyombo vile vya kuchotea, ndoo au jagi au kitu chochote chafu, kila mtu anatoka nyumbani kwake. Kwa hiyo tukasema hapana, tukatoa maji kutoka humu ndani yako nje ya fence kule upande wa chini kule, tumejenga chemba kule. Kwa hiyo anaingia kwenye ile chemba, kwa nje yake tumeweka mabomba kama baadaye utaenda kuona. Kwa hiyo mabomba, maji yale yanatoka usiku na mchana, watu wanachota tu bure, hauziwi mtu maji. Kwa hiyo historia fupi mpaka sasa unavyoona hichi kisima, historia fupi ninayofahamu mimi ni hiyo.
Wewe kama mwenyekiti, na kisima hichi kinahudumia wakazi wangapi katika mtaa wako?
Ni wengi sana. Kisima hichi kama nilivyosema awali, kabla mabomba ya maji hayajasambazwa kwenye makazi ya watu huku, watu walikuwa wanatumia maji ya kisima hichi. Mimi mwenyewe nilihamia maeneo haya 2002, nilikuta asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo haya wanatumia maji ya kisima hichi hapa. Lakini maji yalipokuwa serikali wameshasambaza maji, sasa karibu kila nyumba ina maji, ndio matumizi kidogo yamepungua, lakini wamebadilishia sasa. Asilimia kubwa ya maji haya yanatumika kwenye kufua, kudeki, yani kujengea, yani shughuli zote za kijamii zinafanywa kasoro tu kwenye kunywa. Kwenye kunywa ni wakazi wachache sana sasa hivi wanaokunywa maji, lakini walio wengi sasa hivi wana mabomba majumbani mwao.
Lakini mwenyekiti, ukiangalia mazingira ya eneo hili yanaonekana kuwa ni yana uoto mwingi wa asili. Je, hamjafikiria labda kufanya kwa baadhi ya maeneo usafi kwa kupunguza baadhi ya miti ambayo haina umuhimu, ili lengo ni kuweka mazingira yawe safi, na ukizingatia maji haya yanatumika kwa matumizi mbalimbali ya nyumbani pamoja na mifugo. Hii haiwezi kuwa, inaweza isiwe salama kwa wananchi. Je, mipango yenu ni ipi hasa katika eneo hili la kisima?
Eneo la kisima kwanza ni umesema kupunguza miti ambayo haina umuhimu. Kama unavyoona, unaona hii miti midogo midogo hii, tumekwenda kule bonde na tukazungumza hilo, lakini baadaye serikali manispaa yani walitoa miti. Mimi nikasema miti ya matunda na ya kivuli tuwape wananchi, na niliwagaia wananchi, kila mwananchi akapewa miti miwili miwili, mitatu mitatu hivi. Hii miti ambayo inafaa sana kwenye vyanzo vya maji, nikasema asiguse mti yoyote. Yaani dhamira yangu nataka hapa kisimani pawe na msitu kama palivyokuwaga zamani. Yaani haingii mtu humu ndani, labda kuna shughuli maalum, lakini pia pawe na miti ya inayo kuna miti ambayo iko kwenye maji, sio mti wa matunda wala sio mti wa kivuli tu, hapana. Miti ambayo mizizi yake kwenye maji ni sahihi kabisa, kama hivi unavyoona sasa hivi huku kote unaona sasa hivi kunatoka maji. Siku za nyuma hapakuwa hivyo, hapana, kwa sababu nyumba hizo za upande huo huku magari yao yalikuwa yanapita hapa kisimani, watu miguu kwa tembea kwa miguu walikuwa wanapita hapa kisimani. Kwa hiyo pakawa pachafu, alafu pia pakawa pagumu, watoto wanachezea mpira maeneo haya na nini, maji yakawa kiangazi kikiwa kikali, maji yanakuwa madogo, yani mpaka tunafungua hilo lichemba hapo kwenye kisima, watu wanatumbukiza vyombo vyao kwa ndani kule, kwa sababu maji yako kidogo. Sasa ndio tukasema hapa kisimani, hatua ya kwanza baada ya kuweka huu uzio, Lazima paoteshwe miti ya kutosha, pawe na msitu kama zamani ilivyokuwa, na lengo letu haswa ndio hilo. Lakini swali la pili la kuhusu makazi ya watu na chanzo cha maji, na ndio maana kwa sasa diwani wetu, diwani wa kata ya Pasua anaitwa Pastori Minja, yeye anachohangaikia sasa ni mtaa wa Matindigani au ni haswa mtaa wa Matindigani, maana ukisema kata ya Pasua upande mitaa ya juu Kufonga na Majengo Mapya wana mfumo ule wa maji taka, ile sewage, bomba la sewage limepita huku Matindigani bado. Kwa hiyo diwani anahangaikia hilo ili ifike mahali wananchi maji machafu yaunganishwe kwenye mabomba ya bomba la sewage yaende kwenye kule kule kwenye maji taka. Lengo tu kwamba lazima huu mtaa unaitwa Matindigani kwa sababu kulikuwa kuna mashamba ya mpunga. Kwa maana gani? Huku kuna chemchem ziko nyingi nyingi kila mahali, lakini hii haswa ndo tunataka tuitunze asilimia kubwa, ibaki na ile sura yake ya zamani. Tunapambana tuirudishe hapo.
Na kwa kumalizia, nini hasa ambacho unacho cha kueleza wakazi wa mtaa Matindigani juu ya matumizi ya maji ya kisima hiki?
Nilishawahi kuwaambia na kwenye mikutano mara kadhaa, na wakati tunalumbana kuhusu hii mandhari unaiona hapa kisimani ilivyo kwa sasa, nilishawahi kuwaambia, lakini na hata sasa nitasema pia hilo kwamba chanzo cha maji mahali popote kilipo kitunzwe. Chanzo cha maji sio kitu cha kuharibu haribu, maana tulivikuta sisi na sisi tuvitunze, vizazi vyetu wavikute viko salama. Ya, na wasihi sana kwa wananchi kweli, matumizi wasitumie tu kiholela holela. Lakini sasa kulingana na swali lako ulivyoniuliza, mimi ninachojua unaweza ukawa wananchi, maanake Matindigani kuna wananchi takribani 12,000. Ya, wanafika 12,000. Unaweza ukawa unazungumza na wachache, wengine wanakuja wanafanya ule uchafuzi, lakini kupitia pia chombo cha habari hiki pia nitamke kwamba lengo na madhumuni kisima cha kwa Mkoi tukitunze barabara kama ilivyokuwa zamani. Hata kama ikibidi kuwa wakali kupitiliza, tutakuwa wakali kupitiliza, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa wananchi wameshanielewa. Maanake mwanzo ilifika mahali wakawa wanakata fence, wanakuja kuchota huku kwa nguvu, lakini na mimi nikafika mahali nikawa mkali kidogo. Mimi na wajumbe wangu nimeweka askari jamii na nini, lakini mpaka sasa kwa kweli fence iko salama, na huku kisima, humu ndani ya kisima hakuna mtu anaingia kuja kufanya chochote. Na unaona kama sasa hivi wajumbe wanatoa haya mabobo ya plastiki na nini na nini, mtu anapopita njiani anarusha ndani ya fence, lakini tunakuaga na huo muda wa kuingia humu ndani, tunaokota mabobo, makaratasi ya plastiki haya, wale wanaotupa labda watoto au na watu wazima, saa nyingine anapita anatupa humu ndani. Tunakuwa na muda wa hizi Jumamosi za usafi, tunafanya kitu cha namna hiyo.
Kabrasha la Wahenga, basi umepata kuenjoy na kuyasikia mazuri na historia ya kisima cha Mkoi kilicho katika kata ya Pasua, mtaa wa Matindigani. Na kisima hichi kinasaidia wananchi wa kata ya Pasua pamoja na mtaa wa Matindigani katika masuala na matumizi mbalimbali ya maji. Bwana, mimi nikushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wako na kutusikiliza, lakini shukrani za dhati kwa kamera yangu Happiness Mwase. Bwana, umetisha ile kinoma noma. Sasa kwenye Kabrasha la Wahenga usiondoke, nadhani tusubiri tuone, je, nini ambacho kitapata na tutakuwa wapi next season. Bwana, shukrani sana. Tunakwambiaje, chapa kazi, kula raha.